Kwenye kazi yako unazoziposti YouTube, kwa mashabiki zako, kwa kitu gani ambacho unapenda sana kwenye komenti zako kwa unakiandika?
Watu waga wanapenda sauti yangu kwa sababu sauti yangu ni ya kipekee yani. Yaani ni sauti fulani ambayo unaweza ukahisi naigiza, lakini ukinihoji ni hiyo hiyo. Watu wengi wanapenda sauti yangu. Movie zangu zinaenda kwa sababu ya sauti tu. Wengi unakuta mtu ana skip vipande vingine ili tu akaangalie kipande changu.
Na kuhusu kufanana na Diamond yule wa zamani, mashabiki zako kwa wana komenti gani?
Hakuna mtu ambaye ashai kupinga. Kila mtu nikimwambia mimi ni Diamond wa zamani, watu wanakubali. Japo sasa hivi nimesuka kidogo, nimemkaribia yule 2016, lakini nakuja kuja siko mbali na Diamond wa sasa hivi. Wa sasa hivi kidogo ni mpaka uwe na hela, sababu yeye kama Rolls Royce kapaki ndani, alafu mimi na Mark 2. Kwa hiyo tuko mbali mbali. Kwa hiyo ili nimpate wa sasa hivi kidogo inahitajika kipato kidogo.
Ushawahi kukutana na Diamond?
Tuseme nishawahi kukutana naye, ila sio kwa ajili, yani niliona, yani nilimuona, sijawahi kukutana naye, nilimuona. Yani nilimuona kama hapa na hapa, lakini kwa sababu hakunifuata mimi, kwa hiyo hakuwa na time na mimi, lakini nilishamuona hapa na hapa. Ilikuwa ni birthday ya Baba Levo, kwa hiyo alikuja pale, nilimuona. Na mara nyingine pia nilishamuona kipindi tuko Cheka Tu, tuko na nani Wasafi. Nilishamuonaga kwenye show ya Cheka Tu. So nishamuonaga mara kama 3 4 hivi. Lakini kukutana naye hivi au kumwambia hata za saizi bado. Ila naamini ipo siku nitakutana naye.
Ukikutana labda kuna kitu gani ambacho unatamani kumwambia?
Nikikutana na Diamond leo hii nitampongeza tu kwa sababu naamini kuna yani yeye amejiita Diamond Platnumz. Na mimi nilipoingia kwenye comedy nikajiita Diamond wa comedy. Nafanana na Diamond wa 2009. Kwenye show zangu kama nafuatilia nikiongeaga hivyo ukumbi wengi wananyanyuka wengi. Yaani ni kitu ambacho watu wanahisi ni kweli huyu dogo anafanana. Kwa hiyo mimi nitampongeza tu kwamba jina lake pia limenipa nafasi kwa kiasi fulani, na mimi nimetangaza jina langu au nimetangaza kitu nilicho nacho.
Tunapomwongelea Juma Jicho kwenye platform ya Diamond Platnumz ya Cheka Tu, tuseme ndio platform ambayo ilikutambulisha kwa Diamond ya Cheka Tu.
Yaani Cheka Tu ndio imenitambulisha kwa sababu ndio niyo ambayo niliokuwa na niliojipata kujiita Diamond. Sababu nilipokuja Cheka Tu ndio nikapata idea kwamba nafanana na Diamond 2009, naweza nikaitumia. Basi nikawa naitumia kuwaambia watu, nikawaaminisha mpaka watu wengi wakawa sema ni kama kweli, kama kweli mpaka sasa hivi ni Diamond wa comedy, yani sio tena wa 2000. Sasa hivi kwa nilioyafanya na ninavyozidi kufanya, basi watu wananiitaga Diamond wa comedy.
Sasa hivi unafanya comedy vizuri na watu wanaangalia, vipi kipato kinaingia?
Mungu anasaidia kidogo. Kwa sababu tulikuwa tunapanda madaladala, tumefikia tumenunua mpaka magari tumeuza. Tuna request. Mimi sasa hivi hata nikisema inifuate ndege hapa naweza. Yaani kupitia comedy naweza kuambia na platform na YouTube inanilipa. Mungu amesaidia sasa hivi Facebook nayo inatulipa. Kwa hiyo sio haba kidogo, Mungu anasaidia. Siwezi nikakufuru Mungu kwa mimi mpaka nakula, nalala, navaa, hata kama sio nguo nzuri lakini ni comedy. Yeah, ni comedy.
Na unamzungumziaje Coy Mzungu?
Coy Mzungu siku nyingine nitamzungumzia. Yeah.
Lakini ameagusa maisha yako kwa asilimia fulani.
Yeah, asante.
Labda tu neno moja kabisa kumwambia Coy Mzungu.
Ni mtu wa watu, anapenda watu, ni mtu ambaye amesaidia watu wengi. Ni bosi wetu wote. Yeah, lakini ndio hivyo, Coy Mzungu ni mtu mzuri, yani ni mtu wa watu, amesaidia watu wengi. Unaona kila comedian aliyeko pale Cheka Tu, wengine walikuwa kwenye mashindano ila yeye alisema mnaweza, akawapa moyo mpaka leo ni mastaa. Kwa hiyo best, Coy Mzungu ni mtu mzuri sana.
Kwa generation yenu ningekwambia nitajie macomedian the best kwa watano the best kwa generation ya sasa hivi, utamchagua na nani?
Wa stand up comedy. Wa kwanza ni Leonardo. Generation ya sasa hivi yani. Wa kwanza ni Leonardo.
TX Dula, Kipotoshi, Ndaro na mimi hapa.
Wewe ni watano.
Mimi niko wewa kwenye watano. Ukisema comedian wanaofanya stand up comedy Bongo watano, mimi sikosekani. Yaani ukisema ile reality kabisa.
Labda unawahamasisha kitu gani hao watu ambao tuseme yani mashabiki zako wanakufuatilia na wao ambao wanatamani kuwa kama wewe, unawaambia nini ambao wapo mtaani?
Kama kuna mtu yuko mtaani comedy tena hii ya stand up, alafu labda hajapata nafasi, yani aende kwenye platform ziko Cheka Tu wapi.